Hii ndio katiba inaita katiba ya Masjid Albani, imeandikwa Kizungu. Akhi, hebu soma baadhi ya vile vipengele ambavyo tumeviweka alama hapa, alafu tupe tarjama fupi tu ili watu wapate faida, alafu tuangalie ni hizbi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Hapa tutasoma katika kipengele namba 8 ambacho kinasema power and duties of trustees, yaani mamlaka na kazi za wale wadhamini.
Kuna wadhamini pia huko jamaa, wanachama wamepewa jina la wadhamini kama alivyosema Al-Akhi Ame kwenye makala yake kwamba kuna wanachama wamepewa jina la wadhamini, kumbe na wao pia wana wanachama wana jina la wadhamini.
Sasa katika kazi zao hao wadhamini wanasema kwamba they will open a bank account in any recognized bank in the country which will be operated by two trustees. Hawa wadhamini hao wanajielezea kwamba wao watafungua akaunti ya benki katika benki yoyote ambayo inatambulika katika nchi ya Tanzania, ambayo hii akaunti itaendeshwa na kusimamiwa na matrustee wawili, wadhamini wawili.
Nini itakusimamiwa?
Hiyo akaunti ya benki hiyo ambayo hawa wadhamini wanajielezea kwamba wao wataifungua itasimamiwa na wadhamini wawili.
Mwasikia vizuri au mwachekacheka huko jamaa? Hebu sikilizeni huku.
Anasema the check will be signed by two signatories or one of them will be signed. Hiyo na cheki za akaunti yao hiyo zitakuwa zinatiwa saini na hao wadhamini wawili au mmoja wao. Tusome zaidi vingine.
Hiyo ni moja katika vipengele kwamba Sheikh Albani anasema ikiwa jumuiya itakuwa na mambo ya akaunti huko benki, katika benki hizo za riba, kwa sababu katika msimamo wa Sheikh Albani benki zote, kwa sababu zinataamali na benki zenye riba, basi zote ni riba na ni muharrama. Anasema hilo litatosha pekee kuvunja mashrui hiyo. Sasa hili mwalijua au hamlijui? Na haya yameandikwa na mikono yenu, lenu hili. Sasa moja mambo mawili hapa, tuidanganya takia kwa maslahi au tafanya. Tuendelee nukta ya pili. Kuna nukta nyingine, wale zile sifa za wale wadhamini. Moja katika hiyo inaonekana awe Mtanzania. Hebu some kipengele hiki tuone uhizbi mwingine.
Kipengele namba 6 ambayo inasema the qualifications of trustees, zile sifa za mtu kuweza kupewa kuwa mdhamini wa msikiti. Kipengele namba 3 anasema must be a resident of Tanzania and a Tanzania nationality, lazima awe ni raia wa Tanzania.
Si uhizbi huo? Na maana Sheikh Abdul Karim hawezi kuwa trustee pale. Inawezekana, inawezekana. Sasa ndio uhizbi wenyewe huo. Sisi hatuna hicho. Hebu soma kipengele kingine katika masala ya uchaguzi.
Alafu kuna kipengele namba 9, hichi kinazungumzia Board of Trustees meetings, ile bodi ya wale wadhamini vikao vyao vitakuwaje. Sasa kuna kipengele namba 8, kipengele namba 7,
Katika the board of trustees number G.
the Board of Trustees, ule muundo wa hiyo bodi yao ya wadhamini. Kuna kipengele G ambacho sisi ndio tutakisoma. Anasema in the event of all founder trustees ceasing to exist or to be able to act and there is no additional trustees capable of acting pursuant to paragraph F. Hiyo paragraph F imetangulia. Kwa kama kuna trustee katika hiyo paragraph F inaelezea kwamba kama kuna trustee mmoja ambaye atashindwa kuendelea kuwa trustee, basi wale trustee wenzake wanaweza kumchagua. Sasa ikitokea kipengele G ndo mahali shahid, ikitokea kwamba wale trustee wote wameshindwa kuendelea, wamepoteza sifa za kuwa ni wadhamini, itakuwaje? Anasema the future trustees shall be appointed by a meeting of all worshippers conduct regular prayers at the mosque. Wale wadhamini wa baadaye watachaguliwa na waumini ambao wanafanya ibada pale msikitini.
Tafanya utachaguliwa,
Watachaguliwa.
Uchaguzi utafanyika pale msikitini. Naam.
Anasema to qualify for participation of such meeting, Ili wewe una sifa za kushiriki katika kikao hicho cha kuchagua hao wadhamini, a worshipper must appear in the role of worshippers kept by trustees, and a quorum of such meeting shall be more than half of the registered worshippers, and a decision shall be reached by a simple majority of votes cast at the meeting. Sasa wale wadhamini wa baadaye watachaguliwa na kikao cha waumini ambao wao waumini wameandikwa katika ile rejista ya msikiti.
Wenzenu wanatende siku.
Rejista hiyo ambayo inatunzwa na wale wadhamini waliokuwepo, na kikao ambacho kitafanyika kitahitaji wale walioandikwa katika ule udhamini wa msikiti wawe idadi yao zaidi ya nusu. Yaani kama mliandika sisi watu wa Morogoro tunasali hapa watu 50, basi kile kikao watimia watu labda 25 kuendelea ndio wataweza kufanya kikao cha kuchagua kwa simple majority vote, yani ile kura ya ndio. Wangapi wanamkubali Sheikh Abdallah, basi tunanyoosha. Tukifika 20 au wengine basi.
Kazi mmesikia alintikhabat mawjuda wa ghairu mawjuda.
Naam.
Sasa moja mambo mawili, sisi tunazingatia tangu siku zote, tunajua kwamba hii ndugu zetu wameandika kwa dharura, na wala ilikuwa haina haja watu wakae hapa waanze kusoma Albani kuna hivi, kwa sababu tunajua wao wafahamu kwamba kuna dharura katika nchi hii, na ndio maana wakaenda huko walikokwenda. Sasa mbona wao waanza kuwatuhumu watu na kuleta balaa katika sehemu hizi na kuchonganisha watu na kusema maneno kwa vifua, wengine mpaka kufikia kutoka kupiga watu ngumi na nini, kuonyesha vifua vikubwa vikubwa. Wataka kitu gani hawa watu? Wakati lile lile ambalo wewe walikataa wampinga nalo mwenzako, kumbe wewe unalo. Ndio maana Waarabu wenyewe wakwambia, idha kana baituka min zujajin fala tarmi al-akharina bilhijara, nyumba yako ikishakuwa ni ya vioo bwana, usiwatupie watu mawe. Nyumba yako wewe ni ya vioo, usiwarushie watu mawe, utavunjiliwa mbali nyumba yako. Sasa ndio haya, lakini mimi nataka kusema kwamba sisi hatuna raghba ya kwamba watu wafungue mataasisi, kwa sababu mambo haya pia vile vile tufahamu ndani yake yana shari. Na kweli watu wengi tumeona wamefitinika na mambo haya, na watu wengi wamefitinika kweli, wameacha talabul ilmi ash-shar'i, wameacha kusomesha watu ilmu ya kisheria na kusoma wao wenyewe, wakashughulishwa na mataasisi. Taasisi ngapi zimeanzishwa leo? Walikuwa lengo ni dawa, na kweli wakaanza dawa wakati walipokuwa maskini. Sasa hivi wamejilimbikizia mali, wala mashule wala hospitali, dawa imewachwa. Sasa watu angalia miradi tu. Kweli mambo kweli ukiangalia ndani yake na fitna, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba kila taasisi itakayofunguliwa ni uhizbi. Hiyo kauli mmeitoa wapi? Kauli hii imetoka wapi? Sasa inaonekana kwamba watu wanataka kukwepa ile mahali nizaa, mahali pa mzozo ni wapi? Mzozo umeanzia safari kutokea Dammaji, baina ya kwamba Sheikh Abdurrahman al-Adawi ni hizbi au sio hizbi. Hapo ndio kwenye matatizo basi. Sasa haya mambo mengine mwayatafuta, mwayachomeka chomeka hizi fatwa, kama mathalan Sheikh Yahya akasema hivyo, naam, nahtarimu, tunamheshimu yeye na tutaheshimu fatwa yake, lakini wanawachuoni wengine wa mukhalifu katika hilo, na ushahidi wa wazi ni maneno aliyozungumza Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala kuhusiana na jumuiya ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Wao wanasema Ibn Baz hakuwa na jumuiya. Katika muhadhara wa Boma wanasema hakuna mwanachuoni yoyote aliyejihusisha mambo ya jumuiya. Hii ni kadhib. Na ndio maana jana nikasema hawa ikhwa kama watarudi kwamba watataka sulhu, basi waje wabainishe yale walioharibu na uongo walioudanganya, waseme ukweli kwamba hapa tulisema uongo na sahihi ni hivi, waseme hivyo. Hatutaki sisi tena chini ya uvungu huko. Kwa hiyo mimi naona nisiendelee sana,